Na hii mambo ya kugongewa ina trend sana huku nje. Oh, watu wanashinda wakiniambia, Johnte, unagongewa na sio mayai. Okay, wenye walikuwa wananiambia hivyo wanaweza furahia sasa. Tulikosana na ule mrembo wangu Mkisii juu yenyu.
Mukakosana?
Si ndio manzi? Si unakajua kale ka kienyeji kale kalikuwa kananitembelea weekend. Kanakuja kananifulia. Imagine kalienda juu ya watu kushinda wakiniambia eti nagongewa, oe Johnte unagongewa nini, na sio mlango.
My Lord.
Si unaongelelea kuhusu Kwamboka?
Bana, sasa sina hata nguo safi juu ya kusikiza watu.
Kuliendaje mtu wangu?
Hata sitaki kuongelelea hiyo story.
Tuambie story Johnte.
Okay, wacha niwaambie. Johnte nikikaa nayo kwa roho peke yangu naweza kuwa tu mgonjwa. Wacha niwaambie tu. Okay, after watu kuniambia mara nyingi ati Johnte unagongewa, nini Johnte unagongewa, nikaanza
Kujishukuru.
Sasa kwa nini nijishukuru nikigongewa?
I wonder.
Wagongewa kwa hizo lakini. Ama nikutea story yangu ututakie wewe.
Sasa nitawapatia, si story ni yako.
Si tulia basi. Kwa nini unajitea?
Johnte, wacha kujaa, endelea na story.
Wewe. Okay. Nikaanza kujishuku, sio kujishukuru. Nikaanza kujishuku na gonge.
Unagongewa na sio mayai.
Nikajishuku mpaka last week nikauliza Kwamboka.
Sasa huyo Mkisii.
Si ndio? Kwani kuna nikamuuliza, Ded, unaweza kuwa unagongwa na mtu?
My Lord.
Akanijibu, ati kugongwa? Kugongwa na nani? Nikamwambia, Ded, unajua watu wa kukugonga ni wengi huku nje. Okay, wacha nibadilishe swali ni kama haujashika. Nini ninagongewa wewe nini? Ai, nikaona hajashika hiyo swali bado. Nikamuuliza tena, Ded, kutoka tuanze kudate, kuna mtu ashai kugonga huko nje?
I wonder.
Gwatu wa boda ndio gwa natakanga kunigonga kila siku, juu gwa nagonga careless. Ded, lakini haujawahi kudhaliwa kugonga, si ndio? Siwezi kudhaliwa nigonge Ded. Nagonga kiasi sana. Lakini last week kuna mwenye alinigonga kidogo. Kidogo tu. Alinigweka scratch kidogo tu. Nikamuuliza, alikugonga mpaka akakuweka scratch?
I wonder.
Si ndio? Na mbona huku niambia unagongwa? Lakini Ded, si niligongwa kidogo tu, haikuwa serious. Sio serious na alikugonga mpaka akakuweka scratch.
Alafu
Akaniambia, Ded, sasa badala uniambie pole juu ya kugongwa unanipigia kelele. Nikwambie pole juu ya kugongwa na mtu wa boda. Toka rudi kwenyu. Utagongewa nini aje na mtu wa boda?
I wonder.
Seriously. Akaniuliza, sasa unanizungumza juu ya kugongwa? Okay, nikamuuliza, huyu jamaa wa boda alikugongea wapi? Ati alinigongea pale kwa soko. Ai, Kwamboka. Toka uende.
My Lord.
Toka uende Kwamboka.
Johnte, ni kama hamkuwa mnasikizana. Kuna mahali mlikuwa mnakosana kilugha.
Hata hatuwezi elewana. Unajua kuna kitu mbaya kama mtu wako agongwe, kwanza na mtu wa boda, alafu akuje aanze kukuita dead.
Wewe ulifukuza Kwamboka bure. Mtu wa boda hakumgonga venye unafikiria.
Kwani alimgonga aje?
I wonder.
Mtu wa boda alimgonga kibahati mbaya na pikipiki.
Ai, sasa utagongwaje na pikipiki?
Limoni parankuila. No.